Mimi naitwa Moses Joseph Mkoveke, ni mkuu wa idara ya maendeleo ya jamii hapa halmashauri ya manispaa ya Lindi, lakini nimemwakilisha pia afisa maendeleo katika ofisi ya mkuu wa mkoa wa Lindi. Sasa tukio lilofanyika leo ni tukio muhimu sana kwa vikundi vyetu vya vikoba, kwa sababu vikundi vya vikoba, moja ya changamoto yao kubwa ni mtaji. Mtaji hauna tafsiri ni kiasi gani, hata ukipewa shilingi ni mtaji. Kwa fedha aliyopata sisi tunaona inatosha na ni kubwa, na ni mtaji ambao utawezesha wao kutimiza malengo yao ya kuanzisha biashara ndogo ndogo ama kuziendeleza ama kuzipanua. Hafla ya leo vikundi 26 kutoka halmashauri za manispaa ya Lindi, Mtama na Kilwa vimenufaika kupata mkopo huu wenye thamani ya shilingi milioni 60.9. Na sisi idara ya maendeleo ya jamii tunao wajibu mkubwa ambao tumepewa na serikali kusimamia vikundi hivi vya vikoba, kutoa huduma za ugani ikiwemo ushauri wa namna nzuri ya kuanzisha miradi endelevu, kusimamia kanuni zile zinazoongoza katika kuweka na kukopa na mambo mengine ambayo yanafanya kikundi kiendelee kuwa hai. Kwa sisi idara ya maendeleo ya jamii tumekuwa tukifanya kuvisimamia vikundi hivi mpaka mnaona zimefika hapo, lakini tutaendelea pia kuvisimamia na kuongoza vizuri, ikiwemo kutengeneza mazingira wezeshi ambayo yatawafanya waweze kufanya biashara ndogo ndogo kama ambavyo malengo ya vikundi vya vikoba yanaelekeza yafanyike.